Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 katika dirisha kubwa la usajili nchini Tanzania, ambapo mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chota Chama mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba hapo siku ya jana, basi nyota huyu siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 7 ameweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na Chama anafungua usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu Yanga walikuwa kimya katika dirisha hili kubwa la usajili. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha rasmi mchezaji wao wa kwanza ambaye wameweza kumsajili katika dirisha hili kubwa la usajili, ambaye ni kipenzi cha wanamsimbazi Clatous Chota Chama. Kupitia mitandao yao ya kijamii, klabu ya soka ya Yanga wameweza kumposti Mwamba Lusaka, kisha wakaandika Clatous Chota Chama, yani Triple C ni mwananchi tena, akiwa na saini mikataba ile ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao wanalipwa mshahara mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, tena mkataba wenye kipengele cha kuongeza mwingine kama atafanya vizuri katika msimu ujao. Ifahamike Clatous Chota Chama takwimu zake akiwa na klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mechi ambazo ameweza kucheza za ligi kuu ya NBC ni mechi 139, huku katika ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza mechi 44, ambapo jumla ya mechi Chama ambazo ameweza kuzicheza ni mechi 183 katika ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara akiwa na Simba Sports Club. Chama kunako ligi kuu ya NBC katika misimu ambayo ameitumikia Simba amefunga mabao 27 na kutoa asisti 54, lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika amefunga mabao 15 na kutoa asisti 6. Kwa hiyo tunaona Chama akiwa na Simba jumla magoli ambayo ameyafunga ni mabao 42, lakini ametoa asisti 60. Kwa hiyo amehusika katika magoli 102 katika mechi 183 alizozicheza akiwa na klabu ya soka ya Simba. Na Chama ikumbukwe ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa miaka 5.5, kwa sababu kuna kipindi alitumikia klabu ya soka ya Simba misimu mitatu, kisha akaenda kujiunga klabu ya soka RS Berkane, lakini alipotokea RS Berkane mwaka 2021 2020 akajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club kwa miaka 2.5, na hatimaye mkataba wake ulifikia tamati tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2024, na hatimaye mchezaji huyu ameamua kwenda kwa wapinzani wa Simba ambao ni Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mchezaji huyu Clatous Chota Chama kusaini mkataba mpya na kikosi cha Yanga Sports Club kupitia bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba mwacheni Chama aende anapokwenda kwa sababu hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo inaonekana katika vuta ni kuvuta ile ya kupeana mikataba, basi Chama inaonekana aliwasumbua sana viongozi wa Simba. Kwa Simba wameona sasa ni muda wa kumwachia Chama aondoke ili waweze kuitengeneza Simba mpya, Simba ambayo moja kwa moja itakuwa ikicheza pasipo kumtegemea Mwamba Lusaka. Kwa hiyo ndio hivyo, bosi Mo Dewji anakuambia hakuna mtu mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia Chama yeye mwenyewe katika mitandao yake ya kijamii ameweza kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kipindi chote hiko ambacho aliweza kufanya nao kazi. Na ikumbukwe kwa upande mwingine Chama ameweza kuthibitisha Simba ndiyo klabu pendwa ambayo anaipenda na ndiyo klabu ambayo imempa mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile duniani. Kwa hiyo Simba bado itaendelea kuwa katika moyo wake, lakini ndio hivyo, ni muda wa wewe kusema kwaheri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kwenda kufungua ukurasa wake mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande wa Top 5 Media tunakuuliza swali, je, Itakapotokea Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga Sports Club, je, Chama ataweza kucheza kwa makali na kuweza kuifunga Simba Sports Club? Hebu comment katika comment hapo kwa upande wako kwa hiki ambacho kimetokea, nini maoni, nini mtazamo, kwa comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.